Nachoweza kuzungumza ni kwamba niko proud na ukuaji wa comedy wa kasi, lakini pia inatia chachu ya kupambana zaidi, kwa sababu ni kama tumeanzia gia ya juu sana, kama umenielewa. Kwa hiyo kama tumeanzia juu sana, maana yake ni kwamba inabidi tu maintain sana pale ambapo tumeanzia. Kwa hiyo cha msingi ni kazi tu, hakuna tena maneno au nini, hakuna cha kuapprove tena watu kwamba sisi ni watu bora, kwa sababu limesha rasimishwa. Kwa hiyo tu ni sisi kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Sasa JOL Master, ukitizama kwa sababu ni za mara ya kwanza na umesema hapa kabisa kwamba ni kuanzia hapa ambapo tumeanzia, japokuwa tumeanzia juu zaidi, kuendelea ku maintain hichi ambacho kimefanyika. Sehemu gani unaiona inatakiwa kutiliwa nguvu zaidi ili mwisho wa siku tusije tukarudi kule ambako tumetoka?
Kuifanya kuwa biashara, hicho ndio ambacho mimi nakiona ambacho tunatakiwa tukiongezee nguvu, yani kuitengeneza kuwa biashara. Maana yake tumeshatoka kule kwenye kwamba comedian ni watu fulani hivi, lakini sasa hivi tunaonekana kama watu fulani katika watu, unajua zile. Kwa sasa hivi thamani ni kuiongezea zaidi thamani, unajua zile. Kwa hiyo ni kutengeneza tu thamani na kuiweka kibiashara zaidi basi.
Mara nyingi sana changamoto inakuja sasa hivi tayari tumeshaona kila mtu anaona kama anaweza kuwa comedian, anaweza kufanya kwa sababu tayari imeanza kulipa kwa vile ambavyo nyinyi mmeitengenezea hiyo shape kwamba comedian ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Huoni changamoto ya kuja pia comedian ambao unaweza kana anajiona kama comedian kumbe sio comedian, anaweza akaharibu pia kwenye tasnia?
Hamna, ndio ukuaji. Yani mimi naona fresh tu, kwa sababu hata kwenye muziki kuna watu ambao sio wanamuziki wameamua kuingia kwenye muziki, wanaimba tu, unajua. Kwa hiyo wanazidi kutangaza zaidi, unajua, kwa sababu hata wale pia wana watu wao. Unakuta mtu sio comedian, lakini akiingia kwenye comedy kuna kitu anakiongeza, kuna mashabiki zake ambao anawavuta, huenda atawachekesha, atawafurahisha, na itaonekana unyama zaidi. Kwa fresh.
Sasa tumeona juzi JOL Master umekuwa moja kati ya eneo ambalo ni kutengeneza pia vipaji vingine vinakuja, tunaona pia kwenye Zegai huku unafanya hicho kitu. Msukumo huu hapo na namna ambavyo unaiangalia game ya comedian, kitu gani kinakuongezea hiyo hamasa zaidi kwa JOL Master kuweza kuona ni wasaa wangu na mimi sasa kuweza kuwatengeneza watu wengine?
Lengo ni kukuza talanta mpya, sababu hamwezi kuwa nyinyi tu, nyinyi tu, nyinyi tu, yani kila siku.
Sawa, JOL Master, labda pengine kitu gani ambacho unaweza ukashauri kama mtu ambaye upo kwenye comedian, ukaishauri serikali kuhusiana na comedian na comedian wenyewe pia, nini ambacho unaweza ukawashauri ambao wanajitafuta sasa hivi kuweza kuja? Sahi yako ni ipi?
Kushauri serikali mimi siwezi, labda serikali yenyewe ndio itushauri sisi. Labda kwa comedian ni kwamba tuwe na upendo, tuongeze juhudi katika kazi yetu basi.
Sawa JOL Master bana, mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Haya, karibu sana.